Alikiba ana kitu anachokipenda kwa warembo nchini Kenya, pamoja na kwamba ameoa Mkenya ambaye ni Amina, ambaye amefanikiwa kupata mtoto mmoja aitwaye Kenyan. Kabla ya hapo pia amewahi kuwa na uhusiano na msichana mwingine. Sisi tulikuwa hatujui, lakini ni jambo la kawaida kwa Ali, sio mtu ambaye anapenda sana kuexpose mahusiano yake. Kupitia interview na mrembo aitwaye Bridget Achieng ambayo amefanyiwa na kituo cha radio kiitwacho Radio Jambo cha nchini Kenya, Bridget amezungumza kuhusiana na uhusiano wake na Alikiba, ambapo amesema ni uhusiano uliokuwa ama uliweza kudumu kwa kipindi cha mwaka mmoja. Alikuwa akiulizwa, hata mtangazaji mwenyewe alikuwa hajui kama Bridget Achieng amewahi kuwa na uhusiano na Alikiba. Ameulizwa kwamba ilikuwaje mkao na uhusiano, akisema kwamba yeye alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Alikiba kiasi ambacho alijichora tattoo ya jina lake katika mikono wake, King Kiba. Katika pitapita Ali akawa amemuona huyo msichana na akaona kwamba amejichora tattoo. Ali akajiongeza, akamtafuta, wakazungumza kwa kipindi cha miezi 6, then wakajikuta wanapendana na wakaanza uhusiano. Hapa anasema funny thing, niliweka hii tattoo akanitafuta. I used to like him, I was like a fan, and then kiuno vile ilikuwa inadenguliwa, nikasema man, I have to be part of this project. The next thing he called, next is history. Unaona, kwa hiyo wakawa na uhusiano kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja hapa katikati, lakini walikuja kuachana, na sababu anasema kwa nini waliachana ni kwamba walikuwa na tabia tofauti. Anamuelezea Ali kwamba ni Mswahili sana, wakati yeye ana mambo yake, na akasema yeye alikuwa ni mtu wa kwenda mbio mbio, lakini Ali ni mstaarabu, mpole mpole na ana uswahili mwingi, akaona kwamba hataweza kuwa naye. Lakini amesema pamoja na kuachana, bado tattoo ya King Kiba ipo katika mkono wake na akaionyesha katika hiyo interview. Na vile vile akasema kwamba hajawahi kujuta kuwa na Alikiba, hata akiwa mzee miaka 70 na kuendelea, bado ataendelea kumkumbuka Alikiba kwa sababu anasema he is very romantic, ni mtu ambaye anajua mahaba vilivyo. Unaona, na Bridget sasa hivi ana mtoto wa kiume ambaye ana miaka kama 3 hivi, ambaye amezaa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo ndio hivyo, Bridget ni ex wa Alikiba ambaye tulikuwa hatumjui. Interview ipo katika channel ya YouTube ya Radio Jambo, unaweza kwenda kuiangalia. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.